ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, shusha tanga, safari safari, Bumbwini safari, Donge safari, Mahonda safari. Ndugu mwenyekiti wa chama taifa na mgombea wa nafasi ya urais Zanzibar, ndugu yetu kaka yetu Othman Masoud Othman, mwenyekiti wa chama mkoa Kaskazini B, mwenyekiti wa chama mstaafu Babu Duni Juma Haji, Javile kama kinda la ndege, kwa wapi babu? Kama kinda la ndege, kama kinda la ndege, tunakwerushwa mbele yako, tupe radhi zako. Wajumbe wa kamati kuu ya chama na halmashauri kuu ya chama mliopo hapa, mama yangu mpendwa Mama Wena, dada yangu Zainabu, Mama Zainab, viongozi mbalimbali mliopo hapa na wananchi ambao mmekuwa karibu kufuatilia na kuwa na matarajio na sera zetu, ninawashukuru sana kwa kufunga safari na kuyaacha ya kwenu kuja kuunga mkono harakati hizi, kwa sababu sisi kama chama pasina nyinyi hakuna chama, na mapambano haya hayatakuwa na maana ikiwa nyinyi hamtaungana mkono mguu kwa mguu kuhakikisha tunaenda na tunapigania nchi yetu. Muda mfupi uliopita mahali hapa alikuwa amesimama dada yangu Pavu akielezea uhalisia wa maisha ya watu wa Kaskazini B. Kwa waungwana, hatuwezi kukaa hapo ambapo tumefikishwa. Lazima tusimame, tupambane na hali hii kuiondoa. Zamani ukija Bumbwini, ukienda Donge na ukienda Mahonda, unarejea nyumbani mjini ukiwa na furaha, kwa sababu pakacha na magunia ulioachiwa na wazazi yamejaa vyakula na neema. Leo Bumbwini ni kavu kabisa kabisa, hakuna tunda linalosimama na kuota. Nimekuja juzi hapa kwenye mkutano wa jimbo nikawaambia hivyo, lakini Bumbwini, Donge na Mahonda ni nchi zilizokosa neema na fursa imekwisha kupotea katika maeneo yao. Haya hayakutokea bure, yametokea kwa sababu yameandaliwa na watu wasio na maono na huruma kwa watu wao. Ni lazima tukae tutafakari, na lazima tufanye maamuzi tarehe 29 mwezi wa 10 wa kuibadili hali hii. Hakuna njia nyingine, hatuna kaka, hatuna dada, isipokuwa ni sisi wenyewe. Ili kuenda katika mambo haya ni lazima tujipange na lazima tuwe na maono ya mbali. Mwaka jana mkutano kama huu 2020 hatukuufanya mahali hapa, na ni kwa sababu aliyekuwa mgombea wetu Maalim Seif Sharif Hamad alizuiliwa mikutano mitano na ikalazimika mkutano wa Bumbwini kuufuta. Mwaka huu tumebahatika na tupo hapa tunaeleza kwa nini Othman Masoud Othman. Hakuna sifa moja ambayo Inamtengeneza binadamu kuwa mzuri mbele ya watu na hasa wapiga kura. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akampamba kiongozi wetu Othman Masoud Othman kwa sifa nyingi mno ambazo kwazo zitatusaidia kuziuza na kuzisema ili achaguliwe, ili aiongoze Zanzibar. Ni mtu ambaye ana diverse ya traits za leadership, ana sifa zaidi ya moja wala sio mbili. Ukizikusanya kwa pamoja unaiona Zanzibar yenye matumaini kwa kizazi kijacho 2050, 2100. Hatuwezi kubahatisha uongozi ambao vitu vinafanywa kwa kubahatisha. Matokeo yake Zanzibar inakuwa jangwa, matokeo Zanzibar wanakuwa watu wasio na matumaini, bali ufukara kila eneo unaongezeka. Tujiulize suala la msingi, kwa nini kila mahali kuna uwekezaji mkubwa sana, lakini ufukara wa watu wa kaskazini na watu wa Bumbwini, Donge na Mahonda na kaskazini Nungwi na kwengineko, ufukara wao unazidi, hali ya kwamba serikali imewekeza mitaji mikubwa ya wawekezaji kutoka kila mahali. Sio suala tu la uwekezaji kuwepo na uwekezaji, suala la uadilifu ni suala la msingi sana katika uongozi. Tunakwenda kumchagua Othman Masoud Othman kwa uadilifu wake. Tunaenda kumchagua Othman Masoud Othman, sifa ya kwanza aliyopambwa na Mungu na malezi ya wazazi wake ni uadilifu, kupenda kuwafanyia watu haki. Sifa hii iuzwe kwa wapiga kura, kumtangaza mgombea wetu katika kila kona na kumlinganisha na wagombea wengine, ili ionekane ndiyo mtu sahihi wa kwenda kuiongoza Zanzibar ambayo tuna matumaini nayo kwa watoto wetu. Hii ni sifa ya kwanza. Kama unataka kiongozi ambaye ataivusha Zanzibar, lazima ajipambe na sifa ya uadilifu. Ndugu zangu wananchi, sifa ya pili ambayo ukienda katika vitabu vya kumbukumbu inatajwa kama sifa ya msingi sana ili mtu kuwa kiongozi mzuri, mtu huyo lazima awe ametokana nanyi na mzalendo wa kweli. Ukizitembea kona zetu za Unguja na Pemba, huwezi kuvivuka visiwa hivi isipokuwa utashuka Pandani ambako alizaliwa Othman Masoud Othman. Kaangalieni sifa za wagombea, kama wanabeba sifa ya uadilifu, wanabeba sifa ya uzalendo, na kwamba wao ni wana wa visiwa hivi wanaovipenda visiwa hivi. Ni Othman Masoud Othman, mwadilifu, mzalendo, na amezaliwa katika visiwa hivi alivyovibariki Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuendeni tukamchague mtu ambaye ni mwadilifu na mtu ambaye utu wake na uwenyeji wake haututii mashaka. Kitovu chake kimezikwa Zanzibar na amezaliwa na wazazi Zanzibar na amefundishwa maadili ya utu na watu wa visiwa hivi. Hatukumchagua kwa kubahatisha, tumemchagua kwa maana, kwa sababu sisi tuna dhamira ya siku nyingi na ambayo haitakatika mpaka tuitie Zanzibar katika mikono yetu. Ndugu zangu, Othman Masoud Othman, ni lazima uwe na sifa nyingine unapojijengea sifa ya uadilifu na utetezi wa watu. Sifa hii huzaliwa wakati unawatetea watu na huota katika nafsi yako, na hivyo sifa hiyo hukutangaza mahali mbali kabisa. Othman Masoud Othman katika kazi yake sifa mbili zimechipuka Na hizo ndio zilizomjengea sifa ya kuwa binadamu mwema miongoni mwa wenzake. Ili uyashinde majaribio ya dunia na ili ushinde majaribio ya kuwa kiongozi mzuri, ni lazima vitu viwili uviepuke mapema sana: stomach appetizer na sexy appetizer. Ni lazima tumbo lako likuambie hizi ni mali za umma, huruhusiwi kula na watoto wako. Othmani ameliweza hili. Ni lazima uache vitendo vichafu kama kiongozi vya uasharati ili uwe na sifa ya uongozi. Othmani ameliweza hili. Sisi kama binadamu tulikuwa tunaona rahisi tu Othmani kushinda bunge la katiba. Haikuwa rahisi, lakini kitu cha kwanza kilichomsaidia kushinda mapambano ya bunge la katiba, aliepukana na stomach appetizer, maslahi binafsi ya kwake na mambo ya lahwi, kwa sababu pia alitembezewa wanawake wazuri ili aiache Zanzibar. Tena na tena, sisi wa Kaskazini A tumetangaza tunaenda na Othman. Na kuombeni mniambie Kaskazini B, Kaskazini B mnaenda na nani? Hawajasikia kule kaskazini. Na kuombeni tushikamane, tuende na mtu ambaye tuna matumaini naye kwa kizazi chetu na sisi wenyewe, kwa nchi yetu na sisi wenyewe. Ndugu zangu wananchi, Othman Masoud Othman, ukimpima katika vigezo vingine vya utu na uongozi, unamuona tafawaka nnas, amekuwa wa juu kuliko wote wale pale. Nenda kaangaliwa kwa 11 wale, mpime vigezo pasina kuwa na upendeleo, utamkuta amekaa juu ya watu kwa sababu ya sifa za uongozi. Ndugu zangu, Mungu kamjalia kiongozi wetu amepambwa na sifa kubwa ya huruma, na ili uwe kiongozi ambaye utapata msaada wa Mola, lazima uwahurumie unaowaongoza. Jambo hili Mungu amempamba nalo la huruma. Ni wazi atapata huruma ya Mola wakati wa kutuongoza sisi. Nataka nikuhakikishieni kwa huruma yake na utu wake, kazi yake inaweza kuwa rahisi, kwa sababu ili upate msaada wa Mungu uwaonee huruma walioko katika ardhi ya Mungu. Hatutarajii na wala hatofanya kuja kuzipora ardhi zenu. Hatutarajii wala hatofanya kuhakikisha maeneo yenu kwamba anayachukua yeye ama marafiki zake. Hana rafiki katika uadilifu na hasa haki ya mtu. Sote ni mashahidi juu ya kazi aliyokuwa anaifanya Othman Masoud Othman katika kipindi chake tulichompa uongozi wa makamu wa kwanza wa rais. Alipita kwenye mashimo, alipita kwenye vibanda, na wakati mwingine kwenye jua kali, na wakati mwingine kwenye mvua ambayo hakuizoea, kuwafuata wagonjwa wetu hata kama kwa kilo moja tu ya sukari. Unapokuwa na huruma ya aina hiyo, si kwamba utawaweza watu kuwamaliza, lakini unaonyesha ningekuwa na uwezo ningewafika wengi sana kuwasaidia. Sio kwamba CCM hawana hivyo vitu, lakini haikuwa sifa katika nyoyo zao. Mungu amrehemu Na muweke mahali pema Maalim Seif Sharifu Hamadi alotuanzishia mwendo mzuri wa kuwajali wagonjwa wetu, wa kuwajali wanyonge wetu kila Ramadhani au kila tunapopata nafasi. Kazi hii imerithiwa na Othman Masoud Othman. Mtu mwenye huruma anaguswa, anasikitika na anatokwa na machozi pale ambapo hata nyinyi hamumuoni. Dhaka Othman Masoud Othman. Ndugu zangu, katika kipindi cha miaka 4 hii tumepitia katika matukio ambayo hayapunguki lakini hayakuonyesha sura nzuri, hasa matukio ambayo yalipelekea kumwaga damu na kupoteza roho za watu wetu. Na kwa hapa nitatoa mfano ulio karibu nami. Vijana wawili walofukuzwa na askari kwa sababu ya mchanga na wakauliwa pale Kidoti. Hakuna sheria katika nchi yetu inayosema ukichukua mchanga uuliwe au ukifanya kosa uuliwe, bali sheria ya nchi yetu ukifanya kosa upelekwe kwenye vyombo vya sheria. Askari wameua, wakawaua watoto wetu tuliowapenda. Hakutokea kiongozi wa chama chochote wala serikali yoyote alofika kuwafariji, lakini Othman Masoud Othman alifika kuwafariji. Miongoni mwa matendo yalomkera mno kuona Mzanzibari anauliwa na hafikishwi mahakamani. Lazima uwe kiongozi unoguswa. Othman anaguswa, Othman anahusika, anaguswa na shida zetu, anahusika kwa sababu he is a responsible leader. Anahusika, anaguswa, anatufuata tuliko. Anaguswa kwa sababu anaipenda Zanzibar yake. Anaguswa kwa sababu anawapenda Wazanzibari. Usisumbuke sana, nitafutie kiongozi wa Chama cha Mapinduzi au kiongozi mwenye cheo alofikwa kwenye tendo la kuuliwa kijana yoyote, ikiwa Nungwi, Bimani, mahali popote, kama kafika, au kiongozi alosimama kuwahusisha na kuwachukulia majukumu yao na wajibu wao askari ama mtu alohusika kuua. Unawapendaje na kuwapandisha vyeo askari wameua watu wetu? Hii haitawezekana kwenye maisha ya Othmani wala serikali atakayoiongoza Othmani. Na kuombeni kwa wasfu huu na hizi sifa alizopambwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liwe jicho letu kwenda kumchagua tarehe 29. Naomba kwa wasfu huu tulomtangaza, mumtangaze kwa watu wa upande wa pili wamchague. Naomba kwa wasfu huu tulomtangaza hapa na kumsifia, tumuombe Mungu amlinde, aisimamie safari yetu na mapambano yetu. Kiongozi mzuri ni mwenye macho yenye kuona mbali. Kiongozi mzuri ni mwenye macho ya kuona mbali. Visionary leader, mtu anaona kule mbele. Othman anaiona Zanzibar ya mwaka 2100. Kwa utaratibu huu wa sera za Chama cha Mapinduzi, tukifika mwaka 2050 Zanzibar haipo tena katika mgongo wa dunia.
Tunamleta kiongozi ambayo watoto wetu watakaokuja 2100, 2200 waje kuikuta nchi yao yenye nuru. Othman ana ajenda. Othman ana nini? Tena Othman ana nini? Othman ana nini? Niwaambie, naibakisha mkutano ujao. Nawashukuru sana.